La nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hii.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darwesh Tarabushi. Unaangalia Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Unataka kujua leo imepita wapi? Nipo mitaa gani na nitakuwa na kina nani? Endelea kutulia hapo hapo kutazama kipindi hiki ambacho kitakupa elimu pamoja na burudani kuhusiana na masuala yetu ya dini ya Kiislamu. Nipo maeneo yamechangamka tu, maeneo wanasema pambe. Niko maeneo pambe. Ngoja nianzie hapa kwa kakangu. Sawa alaikum Sheikh.
Waalaikum salaam.
Bana, mimi naitwa Mkojani, mwenzangu naitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Tito.
Naitwa Tito.
Tito.
Bwana, kwa faida mtazamaji, hapa tuko wapi hapa?
Baba Mlato mdogo.
Mburahati Madoto. Bwana, tupo Mburahati Madoto na huyu bwana anaitwa Tito. Ni muuzaji magazeti wa muda mrefu hapa. Kama unataka vichwa vya habari vya magazeti ukija hapa kwa bwana Tito, unapitia pitia, si ndio bwana? Hivyo hapa wale watu ambao wanakuja kusoma tu vichwa vya habari na kupanda dadada bado wapo, wameacha sasa hivi.
Wale bado wapo.
Wale wewe unaambia nini sasa? Wewe umeweka biashara, yeye anasoma afu anajikataa.
Mtu ananunua kutokana na vichwa vya habari.
Kwa hiyo watu wanaotengeneza vichwa vya habari vile vizuri. Bwana, hii TV yetu inaitwa Africa TV, ni TV ya dini ya Kiislamu, tunaangazia mambo mbalimbali. Lakini nataka nikuchangamshe kidogo bwana Tito, alafu nikupe zawadi kama utapatia swali langu. Upo tayari baba?
Nauliza swali.
Kuna nabii aliingizwa motoni na watu wake huku akiwa hai. Huyo nabii anaitwa nani?
Za motoni huko akiwa hai.
Yaani kaingizwa motoni akiwa yuko hai, watu wake wakamuingiza motoni.
Huyo wala sijamjua.
Bwana Tito bado hajamjua. Ngoja nikae kwenye kahawa. Jamani, salamu alaykum hapa. Naomba nikae kati. Bana, niwekee kahawa ndugu yangu. Na mimi nishtue kidogo utumbo, maana kumekucha. Salamu alaykum Sheikh wangu.
Waalaikum salaam. Nasemaje?
Salaam. Bwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwesh. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Athmani Mtika,
Wewe ni mkazi wa maeneo gani hapa?
mkazi wa Mburahati Madoto.
Mburahati Madoto. Sheikh unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Ali Kijogoo,
Wewe ni mkazi wa maeneo gani?
maeneo ya Mburahati Madoto.
Mburahati Madoto. Hapo Sheikh wangu
Mimi naitwa Godfrey Mapuga wa Mburahati hapa Madoto.
mkazi wa wapi? Bwana, hiki kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Karibu Sheikh. Wa alaikum salam. Africa TV Imepita Hapa. Tunaulizana maswali mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu na nina zawadi itakayopatikana inshallah, mwenye kupata atapata. Bwana, kuna swali linasema ni nabii yupi aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa akiwa yuko hai?
Firauni.
Bwana akasema Firauni. Firauni sio nabii, ngoja. Wewe bwana, ni nabii yupi ambaye aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa yuko hai? Mfahamu? Uje kumsikia kokote? Hapo shekhe wangu, ni nabii yupi ambaye aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa yuko hai?
Hata mimi simfahamu.
Wewe pia umfahamu. Shekhe kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, salamu alaykum.
Wa salamu.
Bwana, hapa kuna swali linasema hivi, ni nabii yupi ambaye aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa akiwa yuko hai?
Yes.
Hiyo uifahamu hiyo.
Saidia.
Naam Sheikh.
Nabii Ayubu.
Nabii Ayubu. Hapana, hapana. Hebu ngoja niangalie mwingine hapo chap chap. Kama nitamkosa basi nitarudi. Hapa. Hebu njoo kwa dereva huku. Hebu njoo kwa dereva. Njoo kwa dereva huku. Njoo kwa dereva tumpe zawadi. Njoo kwa dereva. Kwa nini nisiingie ndani? Kwa nini nisiingie ndani? Salamu alaykum jamii. Wema. Yuko jamani?
Mkojani.
Salamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam shebibi Ali.
Safi. Kwa faida mtazamaji kutoka Africa TV, TV ya Kiislamu, unaitwa nani bwana?
Naitwa Abduli Malik.
Abdul Maliki.
Naam.
Sasa mimi nataka nikupe zawadi.
Naam.
Ni nabii gani aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa akiwa yuko hai?
Aliingizwa motoni?
Na watu wake hali ya kuwa akiwa yuko hai.
Ah, shehe mtihani, usimjua bado.
Wewe nabii hujamjua?
Bado.
Sheikh hapo unaitwa nani?
Eric.
Eric, nabii gani hapo nikupe zawadi?
Suleiman.
Hapana, hapana, hapana. Salamu alaykum jamaa. Hebu njoo tujaribu wa mwisho huku. Sheikh kwema?
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Patrick.
Naam.
Swali umelisikia?
Mrudie.
Ni nabii gani aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa akiwa yuko hai?
Hapana, mimi simfahamu.
Hapana. Shekhe, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wewe shekhe wangu.
Mashallah.
Bana, kwa faida mtazamaji wetu wa Africa TV, ni nabii gani aliingizwa motoni hali ya kuwa akiwa yuko hai?
Kidogo elimu shida. Elimu kidogo mimi shida kidogo.
Hata kwenye kubahatisha tu kidogo.
Mimi nafikiri Firauni.
Firauni. Wewe bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Sani Yusuf Sani.
Aha, mashallah. Hapo shekhe?
Hapana.
Hapana. Bwana, gari zima jibu ni hapana, bado hamjampata. Lakini naona kama swali langu limekuwa gumu. Mimi nitoe majibu tu hapa hapa kwenye daladala kwa faida ya watazamaji. Huyu anajibu, unajibu ukhti? Ukhti anataka kujibu.
Najaribu.
Mashallah.
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim amepata. Mashallah, amepata. Amepata. Nabii ambaye aliingizwa motoni na watu wake hali ya kuwa akiwa yuko hai ni Ibrahim.
Mbona mimi bwana nikajua
Watu wake walimkamata wakamtia katika moto baada ya kuvunja masanamu yao na kuungua, akajiona kama yupo kwenye maji. Ndio imefuatwa kwenye gari. Kwenye zawadi tuna ushirikiano kuliko kwenye kujibu. Mwana boni hapo simama wewe, wala sikusumbui. Hizi ni zawadi zako. Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Aisha.
Aisha, unaishi wapi?
Naishi Kimara, Korogo.
Sema naangalia Africa TV, kipindi kinaitwa Imepita Hapa.
Naangalia Africa TV, kipindi kimepita hapa.
Inshallah kila la kheri, Mungu akujalie. Jamani, bye.
Pozo la nyoyo, Africa TV ndiyo hiyo, Africa TV mafanikio, Africa TV yatupa hii.